Majina naitwa Dr. Sebastian Siwale, ni mganga mkuu wa manispaa ya Sumbawanga. Ni kweli kama ulivyoona kwamba leo tuna mafunzo pamoja na elimu ya uzazi wa mpango kwa watu wanaoishi na ulemavu. Ni fursa kwao kwa sababu tulichojipanga kwamba ni kuwaelekeza namna ya kuweza kujitegemea. Leo wamepata mafunzo ya uzazi wa mpango, na kama tulivyosema awali kwamba wamefundishwa njia mbalimbali za uzazi wa mpango, na inaonyesha kweli hawa watu wana uelewa mkubwa sana, kwa sababu katika maswali yote waliokuwa wanaulizwa waweza kujibu vizuri kwa ufasaha kiasi kwamba unafurahia ni kuwa nao wakati wote na unafurahia kuwaelimisha na elimu nyingine. Na leo tumekuja na mpango wa kuwaelimisha namna ya kutengeneza sabuni ili waweze kujitegemea. Hizi mada mbili zinaenda pamoja, mada ya uzazi wa mpango, lakini pia na mada hii ya kutengeneza sabuni, yani ujasiriamali. Hii ni kwa nini? Ni kwa sababu unapofundisha uzazi wa mpango unamuelimisha namna ya kuwa na limit ya watoto, idadi ya watoto wakiwa wachache. Lakini je, anapostop au anaposimama kuzaa atakuwa anafanya kazi gani? Atakuwa anafanya kazi ya kutafuta fedha. Atatafuta fedha kwa namna gani na yeye ni mlemavu? Ndio maana tumefundisha ujasiriamali wa kutengeneza sabuni, kitu ambacho anaweza akatengeneza hata akiwa nyumbani kwake, aweze kupata chochote kwa ajili ya watoto wake ambao anaweza akawapeleka shuleni, lakini pia na mahitaji mengine madogo madogo.
Lakini namshukuru Mungu, baada ya kuhudhuria semina hii nimeweza kuvijua, hususan kwenye nilikuwa sijui jinsi gani naweza kutengeneza sabuni, lakini leo hii kwa namna moja au nyingine nimeweza kuelewa kwamba hata kama pengine labda nikitaka kujiendeleza kutengeneza kipato changu, nina uwezo wa kutengeneza sabuni hizo na nikaweza kutengeneza kipato kidogo kidogo.
Nafikiri walemavu wanatakiwa kujishughulisha na vitu mbalimbali vya ujasiriamali kama mafunzo hayo ya sabuni. Wanatakiwa waanze kutengeneza sabuni na kusambaza mtaani. Hiyo inaweza ikasaidia waache kuombaomba, kwa sababu sabuni iliyofundishwa kutengenezwa hapo inaonekana ina faida, kwa hiyo itawasaidia hata wenyewe kujikimu katika familia yao na kuweza kuwasaidia watoto. Maana kikubwa kinachosababisha wanaombaomba ni kwa sababu wanakuwa na watoto afu hawana pesa inaweza kuwasaidia katika kupata chakula, mavazi na malazi. Jina langu naitwa Mariamu David. Mimi ni kiziwi. Mimi napenda kuwaomba ndugu zangu wote wenye ulemavu kwa mafunzo haya ya ujasiriamali tuliyopewa, tukayatumie na kuyafanyia kazi huko majumbani kwetu. Tuache tabia ya kuombaomba, tukafanye kazi kwa bidii. Kupitia mafunzo haya, tunaamini walemavu wote tunaweza kufanya kazi